Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Jacqueline Wolper, naona kesi za watu kumshtakia, watu kumwambia kwamba bwana vipi Wolper, mbona uzai?
Zimekuwa nyingi sana.
Zimekuwa ni nyingi sana. Sasa naye ameamua atembee nao. Unajua zile so, lakini sasa kutembea nao au majibu yake yamekuwa ni hashi, yamekuwa ni makali sana.
Makali sana. Kweli.
Unajua Wema Sepetu bwana, yeye walishaga muonamo, yani Waswahili wanasema walishaga muonamo.
Mara nyingi sana.
Unajua zile, sijui alisha muonamo wapi, lakini Waswahili wanasemaga kwamba mtu akikuzoea sana wanasema alisha kuonamo huyo mtu huyo.
Uje mjibu na wewe.
Uje mjibu na wewe.
Sio piga naye yule, sasa mtu anakudharau hivyo.
Amesha kuonamo bwana. Unajua zile. So Wema Sepetu wameshazoea ni kwao ni mseleleko.
Yeah.
Shabiki yoyote ambaye anajisikia tu anaenda kumwambia za sijui yeah. Unajua zile, lakini mwisho nataka mtoto Tanzania.
Nataka mtoto. Ni ndugu yako huyo. Ni mpenzi wako ameolewa na shemeji ameolewa na kakako au nani yako?
Ndugu yako ndugu yangu. Je, kama angekuwa ameolewa na kakako, si ndio ingekuwa moto?
Sasa mtu unakuta tu unaamka tu asubuhi kwa sababu unaona huyu kama yule aliyesema kwamba tumeshachoka kuona mabega yako, sisi tumechoka kuona manini yako, tunataka tuone si mjomba.
Unamjua ndugu yangu?
Unamjua? Yani mtu na yani hata
Unamjua? Anakula kwenu.
mtu mjui, umemjulia mtandaoni. Je kama hayupo yani huyo wewe mwenyewe mwonaga mtandaoni kumbe ni robot tu yani hayupo, hamna kiumbe cha hivyo. Uona wewe anayeongea ni mtu ambaye anatakiwa awe karibu, yani karibu naye kabisa, hata dadake. Sasa wewe mfanye kile wanashauriana. Sasa wewe unamwonaga tu mtandaoni, wewe upo ndani kule Kagera, huyu hapa yupo Dar, na huna uhakika kama Wema yupo. Wema je kama anaga tu ni au ni mtu tu wa maabara tu katengenezwa tu, yani sio lili, yani ni sio yani wewe afu unakuja wewe uzae, unamjua ni ndugu yako huyo.
Hujawahi kumuona.
Sio vizuri bana, atakuwa mtu unamwacha, mpe mtu nafasi.
Mpe mtu nafasi ajitambe. Mpe mtu nafasi ajitawale.
Ajitawale.
Ya, sasa Wolper bwana kwake imekuwa ni tofauti.
Wale ambao wanatukana tukana wanakuja kwenye comment
Wamekuja na sauti zao brrrr, walichokipata ni moto wa kuotea mbali.
wamejibiwa. Okay.
So Wolper bwana akaweza kuposti inspiration moja hivi kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo design kama alikuwa anawa-inspire watu kwamba jamani, kama una kitu nakitafuta usichoke.
Yeah.
Hata kama hujakipata kwa muda mrefu usichoke. One day Mungu atakusaidia na utapata cha Ya, Wolper bwana ameandika kwamba it's okay.
Cha kwako.
Hii video ikupe nguvu wewe followers wangu. Yeyote mwenye shida inayomsumbua na kusihi, hakuna wa kuimaliza, yupo Mungu. Unaona, na kusema kwamba kapone leo, kapone sasa, na Mungu akubariki sana.
Okay.
Ndo kitu ambacho kakiandika kipole tu kinyonge, ni mambo yake. Unajua zile yani
Tena anakuombea wewe mtu ambaye umemfollow.
anakuombea wewe ambaye leo umekuja kumtukana, lakini bado yeye amekuombea.
Okay.
So huyu hapa akaja akamwambia kwamba na wewe fanya uzae mtoto, acha upuuzi. Tatizo na miliki watoto ambao bado wanapiga punyeto. Acha upuuzi, tafuta mwanaume, acha kubaka watoto wa watu.
Da. Da, jamani.
Tukae kimya kama dakika mbili.
Hawa watu mbona yani mtu anakuja tu anaamka amekunywa.
Anasema fanya uzae mtoto, acha upuuzi.
Acha na watoto wanapenda kujichua. Kwamba kwa wakina Lichimitindo wale wakina Yankila ambao shapita kule kwa Wolper wote Meja Kunta bado ni watu wana mchezo wa kujichua.
Bado napiga punyeto.
Haya ni maoni ya mtu. Huyu ni shabiki. Wolper amewaombea vizuri mafollowers wake, kila mtu anajua anacha.
Anaitwa official barakoa.
Huyu jamaa huyu ni hatari.
Kweli ni barakoa.
Yaani kwanza huyu hapa kafungua account juzi, manake barakoa zimesambaa zikajulikana kwenye kipindi cha corona. Afu amkuja kwambia kwa nasikiaga kuna msichana anaitwa Wolper, hanaga mtoto. Kwa amekuja tu akaingia na wewe fanya uzae. Aise, hatari, unampangia mtu maisha.
Wolper akaja akamwambia kwamba hao watoto ni watamu sana na mbegu zao ni imara, ila mimi kuzaa mpaka nitembee na mama yako.
Da. Wolper mwasi muelewi. Au ameandika mume wake. Oh, je, wewe. Zakuta hata kaandika mume wake. Sasa mimi kuzaa mpaka nitembee
Na mama yake mzazi huyo
au alikuwa semshindwa kuelewa.
Masta amevurugwa.
Itakuwa labda Rich Mitindo kalikuwa ameshika simu aka sisi tunadharaulika sana yani watoto.
Au Wolper atatembea vipi na
Na sasa si ndio hapo swali la kujiuliza, huyo jamaa ambaye ni barakoa atatembeaje? Yani Wolper sasa ndio akasema kwamba hadi nitembee na mamako. Kiaje sasa yani anatembeaje na mamake wakati ni wote ni wanawake?
Yeye ni mwanamke.
Mimi nikahisi labda Rich Mitindo alikuwa ameshika simu akasema amedharauliwa kutoka kwamba ni wanatembea na vitoto vidogo, akasema sasa huyu acha nimjibu mimi. Lakini majibu hashi sana ambayo yanakatisha tamaa. Huyu tena hatarudia kuja kuandika ujumbe kama zile. Kwa hiyo ataamua kupotezea kabisa.
Yeah. Yeah.
Hatorudi kabisa.
Hatorudi.
Unajua washamuona Wema Sepetu mpole, wamemwona Esma.
Unaona sasa.
Esma pia ni moja wa mtu ambaye aneni akipost kitu kama mfano kama jana akaposti anasema kwamba kapole kenyewe kapole. Una upole gani mpumbavu wewe? Yaani mtu hana hujamkosea.
Lakini anasema kwamba una upole gani?
Hujafanyeje? Una upole gani mpumbavu wewe? Kwa mwisho wa siku akaja kusema lakini wewe hivyo dada una tatizo gani? Anajua tena bado anaongea kinyonge. Kwa hiyo kuna wengine wanapita nao.
Natafuta nikupige.
Alafu tena akaja akamwambia natafuta mpaka tuje tukutane tupigane nikung'oe hata macho. Sasa bado anaonekana huyu vipi huyu? Sasa ndo hao ambao wanaendelea kwa Zari wanaenda kucomment nini tumechoka? Si nini nini?
Sasa na Gigy Money anasema kwamba watu mnaniomba nyimbo mpya, mnanishutiaga video,
Mnajua hela anatoa wapi?
mnaniomba nyimbo mpya. Unakuta mtu hata anayeomba tunataka nyimbo mpya hata asikilizagi nyimbo za Gigy.
Au asikilizi, sio shabiki, hata show akitangaza shilingi 2000 haingii, alafu bado anakupangia tumechoka sana wimbo lako la zamani. Ni sawa wale ambao wanampangia Diamond kila siku yope, kila siku yope, imba nyimbo zingine. Yeye ndo anaitaka ile. Na yeye ndio kishaona kwamba hii ngoma hii nikiipiga na vibe. Yaani kuna watu ambao wanalazimisha waingie kwenye maisha yako wakupangie. Kama yani unaweza kujiuliza hivi ni kwa nini? Na maana mimi huyu jamani nimekosea nini? Unaona?
Kweli.
Mtu anakupangia maisha. Oh, tumechoka sasa. Yaani kiasi kwamba angekuwa hadi mastaa wanaposti vitanda vyao. Hicho kitanda tumekichoka. Tunataka kitanda kingine. Wewe ushaposti unapolala kwako pakoje? Kila siku kitanda hicho hicho. Jamani, jamani tunafika mbali sana kiukweli. Mashabiki wana mipaka.
Maanake mastaa wananyanyasika.
Wananyanyasika. Unajua tuwe na mipaka. Yaani kwamba wewe unamshabikia mtu fulani.
Ujihisi kwamba yani unatakiwa, unajua unatakiwa ufanyeje ili yani uvae uhusike kwamba je, kama mimi sasa ningekuwa ni sasa Nazari anasema kwamba hebu assume kama hayo matusi ambayo kila siku aga mimi mnanitupia right, sasa kama wewe ungekuwa ni mimi alafu mimi nikawa wewe ungejisikiaje?
Usifikie uwe uhusika kama mimi ndo yeye sasa. Ungejisikiaje? Kweli lazima ungekuwa wewe unajiuliza kwamba au huyu hapa basi ni Ashum, huyu hapa ni dada yangu anafanyia vitu kama hivi, dada yangu atakuwa anajisikiaje? Au ni mimi mwenyewe natukanwa hivi na wananisodoa hivi nitajisikiaje? Kwa hiyo yaani tukubali tuwe na mipaka kwamba mimi ni shabiki wa Diamond, mimi ni shabiki wa Alikiba, mimi ni shabiki wa Harmonize, mimi ni shabiki wa nani. Kwa hiyo nitakuwa niwe na mipaka. Mimi namshabikia muziki, nisiingilie mpaka kwenye maisha yake, yani personal life, yani ya Diamond. Una wanawake wengi, una tabia mbaya, yanakuhusu nini? Wewe kwa Diamond kuwa na wanawake wengi yanakuhusu nini?
Mtu azai ni yeye.
Mtu hai kwamba hiyo wewe si ni nini mnatoaga mimba, yanakuhusu nini wewe kutoa mimba yeye? Kila mtu ana mzigo wake.
Yeah.
Yaani kila mtu kama ni dhambi ana dhambi zake. Wewe una dhambi, kila mtu, yani kila mtu ana, yani kila mtu atachezea hukumu yake. Usimpangie mtu maisha. Sasa kama wewe hapa nakuja namwambia Wolper wewe uzai si ni nini, tumechoka ni nini, utacheza unachukua watoto wadogo ambao bado wanacheza na mchezo wa kujichua wanafanya.
Kwa so fresh.
Kwa maana yake unawachukua kina Chidi, Rich Mitindo wale sio kina Chidi Design na nini, ni watoto wadogo sana kwa Wolper.
Kwa upo.
Yeye ndo anawapenda.
Wakati anasema kwamba nani Antezekia anasema kwamba ukilala na mwanaume kitanda kimoja akakubebesha mimba, huyo ni mtu mzima mwenzako.
Akakubebesha mimba. Yule sio mtoto tena.
Sio mtoto tena.
Kwa hiyo nitakuwa mheshimu.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.